Nami mtazamaji wangu niko mzima adhuhuri ya leo kwa upendo wa Bwana na wema wa Bwana. Hakika nimeshikilia imani. Daudi mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba nimelinda imani. Kwa hivyo kama kuna jambo la maana katika maisha ambayo tunapoishi, maana changamoto ni mingi na mambo ni mengi, ni mzuri kulinda imani katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi alipitia changamoto mingi sana licha ya mambo mengi. Alipopakwa mafuta vita ikawa mingi na mambo ikawa mingi, changamoto nyingine ya kumaliza. Hata Daudi anasema ya kwamba hata ninapopitia katika chini ya uvuli wa mauti sitaogopa, manake najua Mungu yu pamoja nami. Amen. Kwa mtazamaji wangu, ni mzuri sasa ku make sure ya kwamba huko mnatembea na Mungu na ukitumikia Bwana. Na leo Mungu amezungumza nasi mzuri jinsi ya kutumikia Bwana, na nimesema kutumikia Bwana si kuchukua mic, hapana, tu peke yake na kuhubiri na kufanya jambo lingine kanisani, hapana, lakini kujitoa mbele za Mungu ni kujitoa na kujisahau. Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote ambao atajikana, ajitwike msalaba, abebe msalaba, wanifuate, basi huyo mtu atakuwa amefanya wajibu mmoja wa kunitumikia. Na nimekuja kujua ya kwamba mtazamaji, ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunakutana naye, changamoto mingi na changamoto mingi tunakutana kwa sababu hatujakubali kujitoa kutumikia Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 ya kwamba nawe utatumikia Mungu wako naye atabariki chakula chako na maji yako. Mstari wa 16 inasema ya kwamba hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, wala aliyetasa. Kwa hivyo mtazamaji, nimejua ya kwamba kumbe kuna mambo mengine, kumbe kuna mambo ambayo huwa inafanya tukae maisha machache, tukae maisha ambayo haieleweki, maisha ambayo iko confused, maisha ambayo haina mwelekeo, haina mbele, haina nyuma, kwa sababu hatujajitoa kutumikia Bwana. Kwa hivyo ni wajibu wako utumikie Bwana, ni wajibu wako ujitoe kumtumikia Bwana katika kuaminika katika Bwana, ili uweze. Mungu anasema nitami nitaondoa magonjwa. Kwa hivyo mtazamaji, kuna magonjwa inakusumbua, kuna roho ya kisukari, kuna kansa, kuna maumivu iko katika mwili wako. Biblia inasema nami ukinitumikia nitaondoa magonjwa ndani yako. Leo mtazamaji, na kuombea kila magonjwa ya kila aina ambao inakusumbua, ambao inakuhangaisha, ninatangaza kwa jina la Yesu, leo itoke katika jina la Yesu. Leo itoke magonjwa ya hasa, magonjwa ambayo inasumbua tumbo yako, magonjwa ya pressure, magonjwa iliyo na majina iondoke katika jina la Yesu. Naomba aina yote ya magonjwa that about inflicting your body katika jina la Yesu natangaza itoke leo kwa sababu ya kutumikia Bwana. Pendwa mtazamaji wangu, tuzidi kutumikia Bwana na Mungu ataonekana. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema unapojitoa kutumikia Mungu. Mungu akubariki.